What's up? Karibu katika HZB TV. Leo tuko na mkali ambaye anafanya muziki wa Bongo Fleva. Mara ya kwanza kabisa alifanya ngoma yake akiwa na Star J inaitwa Usininyime. Lakini safari hii amerudi tena ngoma nyingine ya pili inaitwa Toto Tundu akiwa amewashirikisha vijana kutoka Yamoto Band pale Mkubwa na wanaye TMK Temeke. Anaitwa
Yo, naitwa Shila Mtamu, au sio? Sukari yao. Eh? Mtamu wa walembo, au sio? Ya, ndo nimerudi kwenye game. Ah, fresh inakuwaje?
Safi sana. Ni nini ambacho kilisababisha ukimya baada ya ngoma yako ya kwanza mpaka kuja kuachia ngoma nyingine hivi wakati huu?
Oh, naweza nikasema kuwa ni support, nilikosa support kwa sababu hapo nyuma nilikuwa niko nimeshikiliwa na mtu ambaye alokuwa mimi ni mzee wangu, ndo alikuwa anaendeleza harakati yangu ya music. Lakini sasa baadaye alivyokuja kudrop akaachana na mipango ya kufuatilia music, mimi pia nikawa kimya kuanzia hapo, na sasa hivi pia nimerudi. Yeah.
Sasa huu mguu ambao umerudi moja kwa moja, yani umepata mtu ambaye anakusupport au inakuwaje?
Hivi vitu vipo chini ya carpet. Kikubwa unajua, mimi kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kweli mimi sio kwamba labda nimepata mtu au vipi. Mimi mtaji wangu mimi ni watu. Kwa mfano kama wewe ni mtaji wangu kwa sababu umenifuata, umenisaidia mdogo wako, nafanya interview kama hivi, atanitafuta tena mtu mwingine atanisaidia pia nitafanya interview. Kwa hiyo mimi mtaji wangu ni watu. Siwezi kusema kwamba nimerudi labda nimejipanga, no. Nimerudi wanitazame tu, lakini mtaji wangu mimi ni watu. Sina mtu wa kunisimamia.
Okay, na endapo kama labda anapatikana mtu au inapatikana management ya kuamua kusimamia kazi zako, wewe uko tayari kwenda?
Ya, tunafanya kazi, tunafanya kazi. Kikubwa ni kufanya kazi, tunafanya, inawezekana.
Okay. Mara nyingi watu ambao wanaanza kwenye mziki au ambao hawajafanikiwa sana kwenye mziki, mara nyingi wanajikatisha tamaa wenyewe. Unadhani inatokana na nini?
Oh, unajua game ni tight sana na pia ugumu wa maisha pia. Unajua mtu anaona na stick kwenye music, afu then kuna na family labda nyuma inanitegemea. Kwa hiyo inafikia hatua mtu anaona afanye kitu kimoja ambacho kinamuingizia yeye. Ndio maana watu wengi wanakuwa wanapotea kwenye game, mnakuwa muwaoni. Sio kwamba hawawezi kufanya kitu, mtu anaweza kufanya kitu, lakini sasa mwisho wa siku anaangalia pande mbili, anaangalia maisha yake katika familia yake, pia anakuja anaangalia pia mziki wake. Kwa hiyo hivyo vitu vikishamchanganya mtu kichwani, basi mtu anakuwa anaona bora afanye kitu kimoja ili aendeleze maisha. Yeah.
Okay. Ngoma ya kwanza ulifanya na Star J na ndo nafikiri alikuwa ni producer wa hiyo ngoma.
Yeah.
Safari hii umefanya ngoma na Yamoto Band. Kulikuwa na ugumu gani kufanya kazi na Yamoto Band au kulikuwa na urahisi gani kufanya nao kazi?
Oh, mi mfano mtu kama Fela nimshukuru sana kwa sababu ni mtu kanishika mkono vizuri, na director wangu Tony Blaze, wote wamenishika mkono mpaka tumeweza kurekodi wimbo ule. Sikuwa na ugumu, unajua mimi na uwezo, ushaona. Kwa hiyo uwezo wangu ndio ulifanya mtu akaniamini na akaona naweza nikafanya kitu kama kile na kikatokea kitu kikubwa, kwa sababu wale ni watu wakubwa sasa hivi, ushaona. Kwa hiyo uwezo tu wa mtu, niliaminiwa kwamba naweza nikafanya kile kitu, kwa hiyo nikajiamini mimi pia nikafanya kitu kikatoka kitu kama kile pale. Yeah.
Okay. Kuna usumbufu wote ambao labda uliupata kufanya nao kazi, kwa sababu wale sasa hivi tuseme wanafanya kazi nyingi sana na ni moja kati ya wasanii ambao wanazunguka sana mikoani kufanya show. Kulikuwa na ugumu gani wa kufanya kazi ile siku ya kurekodi?
Oh, unajua mziki ni mudi, au sio? Kiukweli nakumbuka tuliingia studio siku ya kwanza nikarekodi mimi, ikafungwa project. Ilivyofungwa project wenyewe wakawa wamesafiri wameenda kwenye show, waliporudi wakaja wakaisikiliza wimbo, wakasikia nilivyopita, wakasikiliza na biti, wakaona ni kitu kizuri. Kwa hiyo walifanya kile kitu kwa moyo mmoja, kwa sababu kwanza mlolongo wa nyimbo ulikuwa umeeleweka. Yaani tulichokifanya, tulifanya kitu ambacho ni kizuri, kilikuwa kimeeleweka. Kwa hiyo ndo maana wenyewe walijitoa kunisaidia, wakaweza kufanya zile sauti na mpaka wimbo umekuwa vile. Yeah.
Okay. Ngoma imeshafanyika tayari. Vipi kuhusiana na swala zima la video sasa?
Oh, video tupo kwenye project ya kutaka kuanza kufanya video. Tunafanya video ndio, ila unajua pia hivi vitu ni kujipanga, ushaona? Ya, tunataka tufanye kitu kidogo hata Watanzania pia wakitazama waone kweli watu wamejipanga sasa hivi.
Umeona? Video ipo, itakuja soon. Watu wasichoke kusikiliza audio, ila video pia inakuja. Yeah.
Na haraka haraka unamfikiria nani labda anaweza kushoot video yako hii?
Oh, unajua nikwambie kitu? Mi naweza nikasema kwamba director yote mkali mi naweza nikafanya naye. Lakini kwa sasa hivi mimi nipo chini ya ndugu yangu Tony Braze, kwa sababu ni mtu mimi nimefanya naye kazi muda mrefu sana. Ni mtu anajua udhaifu wangu mimi uko wapi na anajua mimi ni mdogo wake. Kwa hiyo ndo mtu ambaye naamini sasa hivi tukafanya naye ile video. Yeah, ndo mtu ambaye tutashoot naye Tony Braze, tutafanya naye video ile. Yeah, ndo atasimama kama director.
Okay.
Yeah.
Kitu gani kingine ambacho labda uko nacho ambacho watu hawakijui kutoka kwako?
Unajua mimi napenda kusema kitu kimoja. Unajua game imebadilika sana. Unajua mimi mpaka sasa ni miaka 3 sasa sipo kwenye mziki. Yaani nilidrop miaka 3. Sikuwa nimeachia wimbo wala chochote. Nilikuwepo tu naangalia game, japo ugumu kidogo ulikuwepo kwenye management yangu, kwa hiyo nilikuwa naangalia game linavyoenda. Kiukweli game lipo tight. Kikubwa ni kujipanga tu. Na mimi kwa kuja sasa hivi, yani kurudi kwangu kwenye game sasa hivi, nimerudi, nimesoma watu ndio, nimewaona watu kweli wamejipanga. Kwa hiyo mimi pia natakiwa nijipange ili tuweze kupambana mbele kwa mbele huko huko kiukweli. Yeah.
Kwa watu watarajie baada ya kazi hii hamna tena kwa ile kusikilizia tena muda mrefu. Kwa sasa hivi ni mikono baada ya mikono.
Yaani ujue nini? Kuna nyimbo kama 6 hivi. Sasa hizo zote ziko kwenye mlolongo wa kutoka. Yaani hii inaenda na achia nyingine. Yaani sasa hivi siwezi kulala tena kama kipindi. Yaani ndo nimerudi upya. Yeah. Kwa hiyo nafikiri mimi mnipokee vema tu kwamba nimerudi. Najua kuna watu wangu walikuwa wamenimisi sana. Naamini sasa hivi sasa kidogo wanafarijika, japo sijaachia video, ila naamini wakisikiliza audio wanapata moyo, mtu wetu kweli karudi. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri kiukweli. Yaani nimerudi mazima sasa, tufanye kazi. Labda siwezi jua ya Mwenyezi Mungu. Unajua binadamu sisi tunapanga yetu, Mwenyezi Mungu pia anapanga yake, na kuna watu wengine ambao wapo nyuma pia wanapanga mambo yao. Kwa hiyo hatuwezi kujua, lakini mimi nimerudi kufanya kazi na nitafanya kazi kama inavyotakiwa. Yeah.
Okay. Kwa haraka haraka, ikitokea unataka kufanya kazi labda na wasanii wa hapa nyumbani, msanii gani ambaye yuko kichwani kwako ambaye unaweza ukafanya naye kazi?
Unajua mimi kitu kimoja hivi, mtu yoyote mwenye uwezo mimi na uwezo wa kufanya naye kazi. Yeah, hata kama ni underground, lakini akiwa na uwezo wa kufanya naye kazi. Yaani huwa siangalii kwamba sijui nani yuko juu, nani yuko chini. No, yani wote mimi nawachukua kwa pamoja. Yaani si mchagui mtu, ila mtu yoyote yule mwenye uwezo mimi na uwezo wa kufanya naye kazi. Yeah.